Joakim Kapembe, TBC, Korogwe, Tanga.
Tukiachana na uchaguzi wa CCM, tuangazie masuala mengine ambapo tume ya utumishi wa walimu wilayani Chamwino TSC imesema kuwa itaendelea kuwachukulia hatua kali za kinidhamu walimu wote watakaobainika kukiuka maadili ya kazi zao ili kuhakikisha wanatimiza wajibu wao ipasavyo ili kuboresha elimu. Katibu wa TSC wilaya ya Chamwino Halidi Shabani ametoa kauli hiyo na kuongeza kuwa sambamba na hilo, tume hiyo pia itaendelea kulinda maslahi ya walimu ili waendelee kufanya kazi kwa weledi na tija. Mwandishi wetu Shabani Kwaka anatuarifu zaidi.
Wanafunzi wa shule ya sekondari Tiso wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma wakiimba wimbo wa kuaga wahitimu kidato cha nne wa shule hiyo. Akizungumza na jumuiya ya shule hiyo, katibu wa tume ya utumishi wa walimu wilaya ya Chamwino Khalid Shabani amewatahadharisha walimu wenye tabia ya kwenda kinyume na maadili ya ualimu.
Kwa hiyo tuliowachukulia hatua hatujawaonea, na tutaendelea kuwachukulia hatua mpaka tuhakikishe kuna nidhamu. Lakini kipindi tunachukua hatua kali za kinidhamu, tutalinda na kuhakikisha maslahi ya walimu yanazingatiwa.
Lakini pia katibu huyo ameahidi kushirikiana na wadau mbalimbali wa elimu katika kuleta mabadiliko katika shule za umma.
Niwaahidi tu kwamba kwa namna pekee Tume ya Utumishi wa Walimu itaendelea kusimama imara kuhakikisha kwamba popote ambapo kuna jitihada za kuinua elimu ndani ya wilaya ya Chamwino, kuhakikisha tunashirikiana na wadau wote ili kuona mabadiliko ya elimu hasa katika shule zetu za umma. Shule za umma zimekuwa zikifanya vibaya sana katika matokeo ya mitihani. Uongo kweli?
Mkuu wa shule ya sekondari Tiso Charles Ndajilo kupitia risala yake ameeleza mafanikio, huku risala ya wahitimu ikiorodhesha changamoto zinazoikabili shule hiyo.
Miongoni mwa mafanikio hayo ni mwaka jana katika matokeo ya kidato cha nne tulikuwa wa pili kiwilaya katika shule 23 za serikali. Wahitimu wetu wa leo waliongoza kiwilaya katika matokeo ya kidato cha pili mwaka 2015 na pia walikuwa wa 10 kimkoa kati ya shule 138 za mkoa wa Dodoma.
Shule yetu ina majengo ya maabara ambayo hayajakamilika. Changamoto hii inapelekea mitihani na majaribio ya kisayansi kufanyika ndani ya ofisi ya walimu. Pia tuna uhaba wa vifaa vya maabara na changamoto hii inapelekea kiwango cha ufaulu kuwa chini kwa sababu ya kuachiana vifaa.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Chamwino, Dodoma.
Na basi hayo mkoani Dodoma kuhusiana na watoto wa kike wakipiga